Sasa tukizamia maswala ya afya ni kwamba waziri wa afya Debora Barasa leo alizuru hospitali kuu ya Kenyatta siku moja baada ya wagonjwa waliojaa hamaki kutoka hospitali hiyo na kuvamia ofisi za Wizara ya Afya. Waziri Barasa ameeleza kwamba hospitali ya Kenyatta ilikuwa imekumbwa na matatizo ya kimitambo ambayo kwa sasa imetatuliwa. Mwanahabari wetu Blue Smile Hassan na taarifa kamili.
Siku moja baada ya wagonjwa waliojaa mori kuvamia ofisi za Wizara ya Afya na kulalamikia madhila waliopitia katika hospitali ya Kenyatta chini ya bima mpya ya afya ya SHA.
Been waiting for the SHA to work. It is not working. We have ladies, please, if you want, you can come and join us down there. We have patients who are sitting out there waiting for that SHA, and it is not working. They are not.
Waziri wa Afya Debora Barasa hii leo alizuru hospitali ya Kenyatta kutathmini hali ya huduma katika hospitali hii ya kitaifa. Waziri Barasa akieleza kwamba hospitali ya Kenyatta ilikuwa imekumbwa na shida ya kimitambo kutoka siku ya Jumanne na Jumatano na kutatiza utoaji wa huduma za SHA ambazo kwa sasa zimetatuliwa.
We are happy to report that the system is up and running following great work. There was tireless and endless work among the technical team. I had instructed them to look at interventions to ensure that we don't have any kind of system interruption, have an alternative in case it do so happens. And we are happy to report to Kenyans that yes, we have an alternative system, and we have experienced and seen that there is no system interruption. The incidents occurred on the 5th, on the 14th and 15th up to 10 a.m. and the backlog has been sorted. Patients have again are receiving seamless services.
Aidha, waziri wa afya alijiunga na mkurugenzi wa hospitali ya Kenyatta Daktari Everson Kamuri na kuwaomba msamaha Wakenya walioathirika na shida hiyo ya kimitambo.
Equally, we want to really apologize on behalf of the ministry for the challenges that our patients faced. As we had said earlier, this government is a people-centric approach. We take patients' concerns seriously and we are going to address them robustly, and there will be team intervention even as we address them.
Waziri wa afya pia amethibitisha kuwa wizara yake imeweza kuwafahamu wagonjwa waliofika katika wizara yake jana, akisema kwamba baadhi yao wamerudi katika hospitali ya Kenyatta na kupata matibabu. Waziri huyu pia amewahakikishia Wakenya kuwa wizara yake itawapa Wakenya huduma bora za afya. Blue Smile Hassan, Runinga ya KU.